Kwa majina naitwa Elisha Mala Milia, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania mkoa wa Arusha, ambao pia na hudumu katika levo hiyo ya mkoa. Naomba tu niseme kwa ukweli, nijikite kuzungumzia swala zima la ukatili. Ukatili wa kijinsia ni kitu ambacho kimekuwa kinapingwa sana, lakini katika mkoa wetu wa Arusha bado upo tena mkubwa sana. Kiasi kwamba unakuta mtu anakatiliwa mara mbili. Mwanamke anaolewa akiwa mdogo, lakini pale pale anaenda kunyanyaswa, kama tulivyoshuhudia hivi karibuni kwamba binti wa miaka 15 ameolewa akiwa ni mtoto kabisa, lakini baada ameenda kufanyaje? Ameenda kucharanzwa viboko mpaka huwezi jua ni ngozi, ana ngozi ana au ana ngozi tena, imeisha kama ni nyama tu. Hasa huo ni ukatili ambao siku zote mimi kama mimi naulaani kabisa ukatili wa namna hiyo. Lakini pia mwanamke mwenye ulemavu katika mkoa wetu wa Arusha au katika sehemu mbalimbali, mwanamke mwenye ulemavu saa nyingine amekuwa akinyimwa kuolewa, akinyimwa kuolewa kabisa, kwamba wewe sio mtu wa kuolewa na wewe kaa tu hapa. Mzazi au wazazi wanamwambia ukae, akae tu huko kwao, lakini anaruhusiwa kuzaa watoto wale hajulikani baba yao, wanakuwa ni watoto ambao ni wa babu yao, wanakuwa ni watoto wa babu au bibi, badala ya kupata haki zao za msingi kwamba na hao wajue baba yao na hao wajue mama yao. Lakini unakuta kwa kuwa mama yeye tu anapokea mtu yoyote yule aliyekuja pale, hata hao watoto hawazaliwi na mtu mmoja, unazaliwa leo huyu na huyu mwingine anakuja, mwanaume mwingine anakuja anazaa mtoto mwingine, wote wanaachwa pale, wanakuwa ni watoto wa babu. Sasa kilichotengeneza mazingira ya namna hiyo ni mwanamke mwenye ulemavu kukatiliwa, kunyimwa kuolewa, lakini pia kufika hatua ya kusalilishwa, saa ingine kumuita majina mabaya kama wanawake wenye albino au watu wenye ulemavu wa albinism wanaitwa nguruwe mwitu, sijui seriseru, sijui nini, kiasi kwamba inawa discourage. Inafika sehemu mtu mwenyewe amekatiliwa kisaikolojia.
Nini kifanyike?
Asante sana. Kinachotakiwa kifanyike, kitu cha kwanza ni kuelimishwa wanawake wenye ulemavu kwamba unapokatiliwa, kwanza ajue ukatili ni nini, na ajue kwamba anapokatiliwa aende wapi ili asaidike. Kwa hiyo tunapofika hatua hiyo, elimu tukitoa inasaidia, lakini pia isitoshe watoto wenye ulemavu wapelekwe shule tangu akiwa wadogo. Tusimsubiri tu aje kuwa mkubwa hajawahi kusoma alafu ndio tunaanza kumfundisha ataripoti wapi anapopata ukatili. Lakini pia viongozi wawe wa maeneo husika, wao wanabanwa pale ambapo ukatili umetokea, wanashuhudia, wananyamazia, wanalipuuzia. Tuwe na sheria ambayo inawabana kwamba kwa nini mmeamua kulinyamazia hili. Nafikiri itasaidia.